Of course tunafahamu kuna vitu ambavyo vinakuwa vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri. Leo tumekutana na kijana ambaye mara ya kwanza aliweza kuonekana maeneo ya Mbagala akiwa amesimama kama sanamu la Diamond Platnumz, na leo hapa tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na issue ambayo imetokea tena kutrendi na ameifanya yeye imetrendi kutokana na kwamba amekutana tena na Diamond Platnumz kwa mara ya pili. Huyu ni kijana ambaye alishindwa kuoga kwa muda mrefu sana kutokana na kwamba alikuwa anafurahia ile harufu na alifurahi zaidi kukumbatiana na Diamond Platnumz. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa bwana.
Leo tumekuona umepata fursa tena ya kukutana na Diamond Platnumz ambapo alikuwa na event yake press ambayo alikuwa anatangaza Wasafi Festival, na wewe tumekuona hapa. Kwanza kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kufika hapa?
Kilichonisukuma hapa mimi nilikuwa nateseka kwenye kuoga, napata tabu. Kwa hiyo nikaona sina budi kunyanyua mguu wangu kufika maeneo haya.
Yes, labda utuambie kwa ufupi zaidi Diamond Platnumz wewe umeanza kumfuatilia toka kipindi ipi?
Toka 2010.
Yaani 2010 ndio ulianza kumfuatilia Diamond Platnumz.
Yeah.
Na kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwake?
Swaga zake na style ya nyimbo anazoimba yeye.
Labda wewe ni msanii
Hapana.
au wimbi ila unamkubali Diamond Platnumz?
Yeah.
Yaani tukizungumza kwamba labda umeanza kumfuatilia toka 2010, sio? Toka 2010 umemfuatilia, kipindi ambacho umekutana naye ndio mara ya kwanza ulikuwa unakutana na Diamond Platnumz?
Yeah, nilikutana naye tu Jama Festival, ndo siku yangu ya kwanza na ni mara ya pili ndo siku nakutana na Diamond Platnumz.
Ulijisikiaje ile kwa mara ya kwanza? Kwanza tuambie situation ilikuwaje mpaka ukapata fursa ya kumkumbatia?
Nilitaka nimkumbatie Diamond Platnumz kwenye Jama Festival, ila mabodyguard walikuwa wananizuia na nini, lakini mimi sikuweza kuruhusu ile siku niondoke bila sijamkumbatia Diamond Platnumz Simba, maana ni mara kibao namfuatilia katika show zake hata za mikoani mikoani za wapi, lakini nikaona sina budi nimfuatilie.
Kwa hiyo toka umemkumbatia mpaka leo hujaoga.
Ya, mpaka leo sijaoga.
Na leo umekutana naye, labda utaoga?
Ya, siku ya leo lazima nitoke hapa niende nikaoge.
Vitu gani ambavyo umezungumza naye? Tumekuona umepata fursa kuzungumza naye pale kwenye gari, kitu gani ambacho umemwambia?
Nilimwambia namkubali, tena namkubali sana, na ajue mimi ni shabiki mkubwa kwake na sio mwana mziki. Ya, kwa alichukua namba ya simu, alisema atanitafuta kwa ajili ya kazi nyingine zaidi.
Ya, tuzungumze kidogo kwamba umeanza kumfuatilia toka 2010, lakini Diamond Platnumz alianzisha Wasafi TV, pia kuna Wasafi Classic Baby ambapo anaunganisha wasanii wengi. Labda kuna msanii tofauti ambaye wewe unamkubali akitoka Diamond Platnumz anafuata yeye.
Rayvanny Vivan Boy.
Ni ambaye unamkubali kutoka kwa, yani akitoka Diamond yeye ndio unamkubali.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho unatamani kukifanya ukipata nafasi ya Diamond Platnumz kukuita na kuzungumza naye, kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwamba mi bro nataka kufanya hivi na hivi?
Mimi nitataka kumwambia naiomba serikali na nitaiomba serikali wamtengenezee Diamond Platnumz sanamu kwenye keep left yoyote, kwa sababu ndo ndoto yangu kubwa kuja kuona sanamu la Diamond limekaa kwenye roundabout yoyote. Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na hizi issue ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kuwa umekuwa ukimfuatilia Diamond Platnumz toka zamani, kuna mambo ambayo tunaweza tukasema kwamba pia unayafahamu, au sio? Harmonize ameweza kuondoka pale kwenye record label ya WCB. We kama fan base ambaye unamkubali sana Diamond Platnumz, je, unahisi kuna kitu ambacho kinapungua,
Kwa kuwa mimi napenda kufuata kila kitu Diamond anachokisema. Kwa kuwa Diamond hajamuongelea na mimi siwezi nikamuongelea. Mimi naona poa tu kama ni maamuzi yake, acha aende, kikubwa kazi. Watu wapige kazi.
au sio? Tuambie Diamond Platnumz amekupa zawadi gani?
Alinipa kitita cha shilingi kama 460,000. Yes.
Labda utazifanyia nini?
Nitaenda kumpa mama mzazi ya chakula kidogo pamoja na vitu vingine, lina nyingine nitaiongezea mimi katika biashara yangu nilikuwa nafanya welding, vitanda vya chuma.
Okay, kumbe una biashara ambayo unaifanya.
Ya, ndio biashara yangu, vitanda vya chuma welding.
Biashara gani? Unafanyia maeneo gani?
Vingunguti.
Wapi?
Vingunguti.
Vingunguti. So umetoka Vingunguti mpaka hapa kwa ajili ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Labda neno la kumwambia sasa Mondi kwamba tofauti na kukupa hizi pesa na tofauti na Diamond Platnumz kuchongewa sanamu, kitu gani kingine ambacho unapenda kumwambia?
Sina kikubwa zaidi ya kumwambia mimi namkubali tu. Yaani mimi namkubali tu.
Labda kuna watu ambao ulishawahi kuwasikia wanasema kwamba Mondi anaringa, Mondi anajisikia. Ukisikia kauli kama hizi kwa upande wako wewe zinakukata kiasi gani?
Mimi mara kibao nilikuwa napigana sana kuhusu Diamond Platnumz. Yaani mara kibao, kwa sababu ukikaa unajua vijiweni tena kuna ile mtu anataka kukuvuruga tu akili, akuvuruge siku ulioamka. Kwa hiyo mara kibao mimi nimepigana nao. Yeah, kwa hiyo najisikiaga vibaya sana.
Labda umezaliwa hapa hapa Dar?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Arusha. Yes.
So hapa Dar umehamia na wazazi wako au ulikuja mwenyewe?
Nilikuja tu be free kwa ajili ya kumfuata Diamond Platnumz Simba mpaka siku nikutane naye.
Na umekuja mwaka gani?
Toka 2013. Yes.
Bwana, tunapenda kutoa shauri nyingi. So kwa hiyo pesa tutumai kabisa kukuona kwamba utapiga pamba kali, utawaka.
Yeah, kwa kuanzia kesho ataniona watu naanza kupendeza kama kawaida, nazidi kuwa poa poa.
Bwana, shukrani sana. Jina lako labda ututambulishe jina lako ni nani?
Diamond Platnumz Yanga.
Na jina lako halisi?
Deogratus Marwa.
Sorry.
Diamond, naomba mimi nahitaji kuoga, nateseka Diamond, mimi nateseka Diamond.
Ndugu yangu fanya kazi.
Nateseka.
Teseka.
Teseka na nini?
Mimi nateseka.
Fursa kijana jamani.
Mara pili huyu mwamba.
Kila sehemu anawafuata msaidieni.
Nikumbatie nene tu, nikumbatie nene.
Akaoge mara pili. Lete mic, lete mic, lete mic. Niambie mwanangu. Lete mic hiyo.
Diamond, mimi nakukubali sana. Hapo mimi ni shabiki namba moja kwako. Mimi sio mwanamuziki, sitarajii kuimba, ila mimi nakukubali sana.
Nini mdogo wangu, zungumza shida.
Yeah. Mimi welding. Yeah.
Hapo kumbe ni kweli.
Neli. Neli. Chukua namba yake ya simu. Hapo.
Oh, nasema anako magari. Oya, mnatukinga na suti hizo.
Mwanangu sasa unatoa kamera yako bro.
Hapa amani tuanze. Oya brother, utatuvunjia kamera, hakuna ugomvi hapa.
Mzee.
Haina noma. Diamond, nakukubali sana. Nakukubali sana Diamond.
Maana kwa mzigo hapo julikani ni shilingi ngapi?
Haina
Noma mwanangu, mimi nimekutetea kichizi. No mwanangu, mwache bana. Oya, huo mzigo wako baki nao mwanangu, asikwambie mtu kitu.
Sogea mzee.
Mwanangu, hiyo 200,000 hiyo chali yangu. Tugawane,
Nakupa maarufu ujue. Washa mic, washa mic.
Hiyo 300, 400 hiyo.
Niongee nasi.
Hiyo 400.
Wajuzi wa hela mimi nakwambia hiyo haifiki 350,000.
Hiyo 400 hiyo.
Mimi naijua pesa.
Weka kwenye begi sasa.
Hiyo 400 mwenyewe.
Hesabu hela shilingi ngapi?
Ah, mwacheni.